Sababu ya kazi ama kwa sababu ya sura? Ni kazi ama fitina? Ni kazi ama vitimbi? Ni kazi ama matusi? Si kila mtu anachaguliwa na kazi yake. Mimi hapa Kisii, kama ni kanisa mimi nimejenga, kama ni shule mimi nimejenga, kama ni soko mimi nimejenga, kama ni barabara mimi nimejenga, kama ni stima mimi nimeweka. Ni kweli ama si kweli? Na mimi naweza kuja kutambua kusema hii nimefanya. Wao wamekuwa uongozi miaka hiyo yote. Tushindane kwa kazi ambayo tumefanyia wananchi. Wacheni fitina, wawache siasa ya bure, wawache chuki, wawache ukabila, wawache hiyo mambo wanafanya. Hawa wananchi wako na akili, watajua nani ako na mpango, nani hana. Kwani nyinyi hamjui hao watu? Hao watu mnawajua ama hamwajui? Hawa jamaa mnawajua ama hamwajui? Maono hawana, mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana, hata akili. Wale watu wako chini bwana, wale watu wako chini sana. Nyakoe hoye! Nyakoe hoye! Kwa hivyo nyinyi watu wa Nyakoe mnasemaje? Ati Kisii mnasemaje? Kitutu Chache South mnasemaje? Hebu nione tutam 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 tutam. Basi sitaki kusema kuzidi hapo. Niko hapa na fireman Profesa Kithure Kindiki Abraham, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Rais Ruto ni fire, si fire? Rais Ruto ni fire, si fire? Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Nyakoe hoi! Nyakoe hoi! Kisii hoi! Nyinyi mimi naona mmeshaamua, na mumeamua ni kazi, sio mambo ya siasa. Si ni kweli? Ni kazi ama ni siasa? Ni kazi ama ni siasa? Rais amefika hapa leo, hajakuja campaign, amekuja kwa sababu ya soko yetu hii. Rais amekuwa Kisii na Nyamira, mambo ya barabara, mambo ya stima, mambo ya maji. Hiyo ndio uongozi ambao tunataka. Mimi naona kuna ndugu zangu wengine wanaregarega hapa na kuzunguka hapa na siasa. Waambie wangojee siasa ni next year, na tuko tayari kukabiliana na hao, kwa sababu kile kitasaidia sio mdomo, sio kelele, sio kiherehere, ni ile kazi kiongozi amefanya. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa hivyo mimi nataka kuwaomba ruhusa, sisi tukisaidiana na rais, pia Gavana Arati, tufanye kazi na yeye na viongozi wa Kisii ili tuweke Kenya katika nafasi nzuri ya maendeleo. Tufanye kazi na Rais William Ruto na Simba Arati, ama hamtaki Simba Arati afanye kazi na sisi? Simba Arati ni fire, si fire? Simba Arati ni fire, si fire? Huyo Simba Arati ni two term, si two term? Simba Arati ni two term, two term. Mumesema Rais Ruto ni two term na Simba Arati ni two term. Rais Ruto ni two term. Simba Arati ni two term. Nionyesheni wale wanasema two term, two term, two term. Asanteni. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Nyasaye abasensini, abantu ba minto, nibante, nibantete, mbuya muno. Thank you very much.
Aya, huyo mjamaa si yako noma, huyo jamaa si yako fire. Sasa mi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Nyakoe na watu wa Kitutu Chache South, shida yenu kubwa ni gani? Ati shida yenu kubwa ni gani? Ati shida yenu kubwa ni gani? Barabara. Na mbona ule mtu mlichagua ananiambia ati barabara yote ya hapa Kitutu Chache South ni mzuri? Amesema ya kwamba hataki barabara yoyote itengenezwe hapa, ati anaongojea serikali ya watu wa ukabila. Munasema niwatengenezee hii barabara, mwatengenezee hii barabara, mnasema nipange hii barabara, na ule mjamaa mtamfanyaje?
Ati ule mjamaa mtafanyaje? Ataenda nyumbani saa ngapi? Saa ngapi? Ati asubuhi atatembea akitembea. Namwambia apunguze matusi, matusi ni mingi sana. Awache matusi, afanye kazi ya wananchi, ama namna gani? Kwa hivyo hii barabara mimi nitawapanga. Tuko pamoja? Na tuko na majamaa wengi hapa, naona hapa iko wanaume wengi wanatafuta maneno. Nitapangana na hawa wanaume ama namna gani? Nipangane na hawa. Hapa niko na ndugu yangu Simba Paul Arati. Huyu mjamaa ni tutam ama si tutam?
Aya, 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 asante. Wacha nione Nyakoe hoye! Vijana fire! Vijana fire! Kina mama hai. Sasa Mheshimiwa Rais, karibu Kisii. Jana, leo, kesho, kesho kutwa uko hapa Kisii, hapa Nyakoe. Na nataka nikwambie Mheshimiwa Rais, hapa kando na mbunge wa hapa, hata seneta wa hapa anatoka hapa karibu. Ukimpea nafasi kwa TV ataongea kama malaika. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hao wangwana walikuja hapa wakatusi sisi, na wauliza, badala ya matusi, wewe seneta wangu, tulisimama na wewe, hata shilingi 5 kwa matanga si utumange peke yake. Nyinyi wakati mnakuja na yule jamaa yule wa pepo mbaya, mnajua yule jamaa wa pepo mbaya anaitwa nani? Gachagua. Gachagua anashika mtoto mdogo wa university, anatia yeye mimba. Baada ya yeye kutia mimba huyo mtoto, akamwambia mtoto atoe mimba. Msichana akasema, kwa sababu wewe ni deputy president, siwezi toa mimba, hiyo mimba na mimi ndio nitaweza kuwa nayo. Lakini akaamua akaua huyo mtoto, akachukua shilingi 700,000. Unajua yawezekana Mheshimiwa Rais hujui, huwezi jua hii. Akapeana shilingi 700,000 kwa mamake. Mimi nauliza, wewe ndio rais wa jamhuri, commander in chief, vyombo vya madola. Msilie nyinyi, ngoja kidogo. Vyombo vya madola ambao ni askari, tunauliza, uliza huyu jamaa wa pepo chefu aende andikishe statement, atuambie ni kwa nini alikuwa wakati alikuwa anataka huyo msichana alikuwa anadondoa mate. Unajua kuna kizungu inasema, na ni mnisamee, every man would want, na mnisamee, would want to remove the panty of a beautiful woman, but it's difficult for them to put it back. Huyu akurudisha, lakini aliua yule ambaye alitoa hiyo chupi. Mheshimiwa Rais, nakuuliza tafadhali, nirudie, nirudie. Kuna kizungu inasema hivi, for every man would want to remove a beautiful woman a panty. GACHAGUA akatoa, akashindwa kurudisha, akaua yule msichana. Tafadhali Mheshimiwa Rais, haki itendeke kwa yule msichana. Kitu ya pili, hapa Kisii Mheshimiwa Rais umekuja. Sisi tunasema matusi ukitaka ukuje utusi sisi. Lakini ukikuja wakati mwingine kuja hata na shilingi 1,100. Ukitusi unapeana Nyakoe SDA ama Catholic ama listening allowance peke yake. Tafadhali Mheshimiwa Rais, kwa sababu umekuja na nashukuru kwa sababu umesema soko lile litaongezwa shilingi milioni 250. Hii barabara pale hivi ikitoka hivi na itokee pande ile, na hii hapa mpaka kule Nyatieko. Wewe tu ndio baba wa taifa, tunakuuliza, sema tu kitu itatendeka.
Aseme asiseme? Rais aseme ama asiseme? Mwisho, hapa Kitutu Chache South tuko na watu wengi wanauliza ubunge, na mimi nitawapea a free field. Najua kwamba kuna Arwasa, ninajua niko na huyu jamaa na ndevu nyingi anaitwa nani? Maubi, Dr. Maubi. Niko na CS wa zamani alikuwa anaitwa Lumumba. Kuna huyu kijana wa former mayor anaitwa nani? Nyangeso. Na wale wengine wote watakuja, tutahakikisha tumekaa kwa meza na tutahakikisha, Mheshimiwa Rais, hii constituency ya Kitutu Chache North tutaachia wewe na UDA, lakini hii ni ODM. Hebu wacha nisikie nikisema ODM nasema mko tayari. ODM ndio hiyo, Your Excellency. Sisi hapa, mimi kama deputy party leader wa chama cha ODM nimekuuliza pale mbele, tafadhali ambia watu wetu katika broad base wapoeshe boli, friendly fire kwa tengine inaua. Sisi lazima tuhakikishe tumetengeneza serikali. Unajua watu wananiambia, "Oh Simba, wewe toka kwa serikali." Mimi sijaingia kwa serikali, nimekuwa opposition miaka yote. Nimeingia, tumeweka, wananiambia mimi ni mkamaji. Mimi nataka nikamue hiyo ng'ombe. Nikamue nisikakamue? Nikamue barabara, nikamue soko, nikamue maji. Mheshimiwa Rais, mimi nakwambia sasa barabara hapa Kisii, hapa Kisii na hawa wabunge wenzangu tutashirikiana pamoja tuhakikishe kwamba tumedevelop hii Kisii yetu. Tigandaro rabantu aminto. E president noerega nero monyene ekegancha talibo. E president na chungu kuu alikosi nini ukoko kale ekegancha ekenene ntokwebereria kende kegocha. Na I'm happy that he has not taken offense, otherwise he would have passed through Kitutu Chache South aende kwa Osoro huko chini, lakini yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya na ameamua lazima afanye maendeleo kila mahali. Mo wanja atokorere gasi tigangondro soko bokogose mwanchira nne biara iberenga is Ruto two term. Asante Mheshimiwa Rais, kwako.
Basi. So mumesema hii barabara inatoka hapa Nyakoe inaenda wapi? Nyatieko. Hapa juu ni kama kilomita ngapi? Eh? Hii ya Nyatieko. Sasa hii ya Nyatieko hii munipatie wiki 3, mimi nitatangaza kandarasi ya hii barabara. Ndio tumuaibishe shetani. Tunaelewana jameni? Bas, mimi niko hapa na Waziri Julius Ogamba awasalimie. 1 minute.
Abantu baminto nabakwanire mbuya more, mbuya more naende. Rais Ruto ni fire si fire? William Ruto ni fire si fire? Profesa Kindiki ni fire si fire? Na huyu ndugu yangu ambaye alituangusha anaitwa Simba Arati ni fire si fire? Vijana mpo?